Leaders of the Kenya Moja Movement, led by Nairobi Senator Edwin Sifuna, have taken issue with President William Ruto, accusing him of using parliament as a shield to conceal corruption within the executive.
Tunaona maovu leo hii, Apostle, tunanyoshewa kidole pale bunge, na mimi nataka hawa waumini wajue hiyo kelele yote unasikia ni kutarget hawa bunge hapa.
Instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Kwa hivyo rais, ili umalize corruption, you must start with your house.
Huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Apostle, hii kitambo itusaidie. Na waomba wewe utuletee hizi vitambaa, we want to unravel the issue of corruption once and for all.
Speaking during a church service in Embakasi East constituency, the leaders insisted that the president's recent remarks on graft must be backed by concrete action, including arrest of those implicated.
Hizo hela ambazo mnasema wabunge mnawapatia bribes, hongo, nyinyi ndio mnapeana hiyo hongo. Kwa hivyo mkishika mjumbe, mshike na ule aliyempa.
Kama kuna mtu corrupt, tunataka ashikwe apelekwe kotini, lakini si watu kusemekana ati wabunge ni corrupt. Wabunge si corrupt, yule corrupt achukuliwe apelekwe kotini. Kama corruption iko State House, tunataka tuone watu wakiwekwa ndani.
Senator Sifuna further revealed that nearly 70 members of the parliament have now rallied behind the movement with the express intention of unseating President William Ruto.
Hii kikosi ya Kenya Moja ama Kenya Mpya, sasa sisi ndio hawa jamaa Meshach, Shadrach na Abednego. Hatuko watatu, tuko zaidi ya hapo, lakini ukituangalia tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Herode anatokea huku, saa kidogo Goliathi ametokea pande hii, Nebukadneza ako mbele yetu.
For 20 days sina mshahara. For 20 days siwezi ingia bunge, siwezi ingia kwa ofisi yangu kwa sababu ya kuuliza maswali ya wanyonge wa mama hawana sauti.
Na sisi vile mnatuona hivi, timu yetu iko na wajumbe karibu 70, wengine leo wametembea sehemu zingine. Sisi hatuna uoga, sisi tumeamua tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Mtatusaidia wananchi?
The leaders also pledged to resist any attempt to privatize the Kenya Pipeline Company without comprehensive public participation. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.